Jina langu ni Daniel Diga, nafanya kazi katika kampuni ya Nile Fishnet. Kazi yetu biashara zetu hasa kimsingi ni kuuza vifaa vya uvuvi ikiwemo mashine za boti, nyavu na kadhalika. Tuko hapa katika kisiwa hiki cha Uzi katika siku ya leo kwa ajili ya kufanya usafi katika bichi hii ya Mchangamle. Nia na madhumuni ya kuja hapa leo ili tuweze kufanya usafi na wanakijiji na wanafunzi katika eneo hili. Na kuna taka nyingi, haswa haswa taka za plastic ambazo zina hatari kubwa katika maisha ya viumbe hai vilivyomo baharini. Katika biashara zetu, kwa sababu tunadili na wavuvi na biashara yetu haswa ni samaki. Kwa hiyo bichi ikiwa chafu na uchafu wa plastic, ina maana mazalia ya samaki yanakuwa hayapo. Samaki wanakufa kutokana na kwamba wanameza zile plastic, au wakati mwingine zile plastic zinaziba sehemu ambapo pana mazalia ya samaki. Kwa hiyo ili uvuvi uweze kuwa endelevu, ni lazima tuwe na bichi ambazo ziko safi, hazina taka, hazina plastic na zinapendeza. Kwa hiyo ndio nia na madhumuni kwa nini tumekuja kuungana na wenzetu kutoka sehemu mbalimbali ili tuweze kufanya usafi kwa kuangalia kwamba maendeleo ya uvuvi yaende sambamba na usafi wa bichi na sehemu ambazo wavuvi wetu wanafanya kazi. Tumekuja kwa kisiwa cha Uzi kwa sababu moja hasa ya msingi ni kwamba ni sehemu ambayo haina shughuli nyingi za utalii. Kwa hiyo watu wachache sana wanaojua kwamba hapa uchafuzi wa mazingira unafanyika. Ushaona, eh? Kwa hiyo watu wengi hawajui kwamba hapa, kwa sababu watalii hawapo hapa. Sawa? Na watu wengi wanatizama pale ambapo kuna watalii, wanadhani ndio kuna shughuli nyingi za kibiashara, shughuli nyingi za kibinadamu zinafanyika, lakini maeneo kama haya ambayo ni maeneo yamefichika, watu hawatambui hilo. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa sababu tuweze kuonyesha kwamba hata kama utalii haupo, uvuvi bado unafanyika, na uvuvi lazima tuulinde, kwa sababu uti wa mgongo wa biashara au maisha ya Wazanzibari yuko baharini. Mambo mawili naomba niyazungumzie kuhusiana na wito wangu. La kwanza ni kwamba kabisa kila anayetumia chombo cha plastiki, hiyo kwa kunywa maji, kwa kunywa soda au kwa kufanya kazi yoyote ile, ahakikishe kwamba asikitupe baharini. Bahari ni safi kabisa. Kila unachokitupa baharini kinarudi nchi kavu. Kwa hiyo ukitupa plastic baharini inarudi nchi kavu, lakini samaki wanazalia nchi kavu, pembezoni mwa bahari ndio wanakozalia. Kwa hiyo ule uchafu wote bahari na urejesha anaweka pale pale, kwa samaki hawezi kuzaa. La kwanza. La pili ni kwamba tutambue kwamba bila kutunza mazingira yetu hatuwezi kutunza maisha yetu, hatuwezi kutunza biashara zetu, hatuwezi kutunza uvuvi wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba kila mwanakijiji wa Uzi, wa kisiwa cha Uzi, hakikisha kwamba analinda mazingira yake na haswa haswa anaepusha kutupa taka hovyo.
Naitwa Juma Ali Juma, ni katibu wa kikundi cha UPPG, Uzi Island Planting Mangrove and Environmental Protection Group. Kwa kweli tumeona kuna haja ya kufanya hivyo baada ya kuona kuna taka nyingi sana zinazotoka baharini ambazo ni za plastiki na ni hatari kwa viumbe hai na kwa binadamu. Kwa hiyo tumeona tuje tuzitoe hapa ili kunusuru viumbe hai, kwa sababu ya sisi binadamu ndio tunatakiwa tuwahurumie viumbe wengine ambavyo tunaweza kusema havina akili ama havina maarifa, kwa tunapaswa tuvihurumie kama sisi ni binadamu. Ushauri wangu kwamba ituunge mkono katika juhudi hizi ambazo tunazifanya za kuisaidia serikali. Lengo la taasisi ama jumuiya ni kuisaidia serikali. Kwa kuwa sisi tunafanya kuisaidia serikali, basi serikali nayo itusaidie, ituwezeshe kwa yale mahitaji ambayo tunayahitaji kama vijana, kama taasisi, ili hizi kazi ziwe endelevu, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa kujitolea.
Kwa jina naitwa Idrisa Maimuni Simai, ni mwalimu mkuu wa skuli ya Uzi Sekondari. Tumekuja hapa na wanafunzi kushiriki pamoja kwa ajili ya kuhamasisha Kwa sababu ni kweli kwamba uchafu kwa namna moja au nyingine unaathiri viumbe vya baharini. Kwa hiyo hili sio jukumu la wageni tu kwamba watakapokuja hapa kijijini kwetu waweze kulifanya, bali ni jukumu letu sisi wananchi, kwa sababu sisi ndio ambao tunaishi katika haya mazingira na pengine tunachangia kusambaa kwa huu uchafu. Kwamba kwa hivi sasa au hii mara ya tatu mfululizo ni kwamba tunakuja hapa tunakushana uchafu, tunafanyaje, hatuna vifaa. Kwa hiyo tunazishauri mamlaka kwamba ziweze kutusaidia angalau vifaa, kwa sababu hii ni klabu ya mazingira ya wanafunzi, lakini sasa inashindwa kuweza kufanya kazi zao kwa ukamilifu kunakochangiwa na vifaa. Sasa tunajitahidi hivyo hivyo, mikono mitupu, hatuna zile reki, hatuna mabero, lakini ala kuli hali kwa namna moja au nyingine hii inatupa changamoto, na vile vile tunazishauri mamlaka ziweze kutusaidia kwa sababu tutakaposafisha fukwe hizi tunaiandaa bahari ili iweze kuendana na hiyo sera ya Mheshimiwa Rais ya uchumi wa buluu na kuweza kupata mazao kwa wingi huku katika maeneo ya baharini.